Hivi mfano Nyago na Follow, Bugatti, Kapulu Matete na Mbuzi la Kibembe wote wamekutongoza siku moja. Ni mfano. Hivi kati ya hao wawili nani ambaye unaweza kumpa jibu kwa haraka sana?
Follow. Cause kuna hizo vigezo nimetaja hapo. Follow ako na vimoja. Yeah, naweza sema hivyo. Ameingia kwenye nani type zangu kiasi.
Neno moja kwa mabinti wetu hapa kwetu Checheni, umewaona, umetoka Kenya, umeona mabinti wa kule na umefika hapo, umeona tabia ambazo ni nzuri na zingine sio nzuri. Kitu gani ambacho umekipenda na kitu gani ambacho umekichukia sana hapa kwetu?
Hawaishi the real life. Wakienda mitandaoni wanaigiza. The real life yao ni bure kabisa. Nimechukia. The way nilikuwa nikionanga watu mtandaoni, si the way nawaona hapa. Yaani nilikuwa nikikujanga nasema nikipatana na Mary Queen lazima nishike na yeye picha. But sijui ni lini nilipatananga na yeye ako ai. Hadi sikupenda, hata sikutakanga kumgotea. Sema mtandaoni wanatusumbua huko tukiwa Kenya tunawawatch, tunawafollow what. But huku sasa kitu tu naweza advise angalau wabadilishe. Yani kama unajionanga unaona tu uko na mafollowers wengi mtandaoni, then uko na kajina mtandaoni, hata huku nyumbani jitahidi kuwa unaonesha respect yako.
Ebani, mambo vipi ndugu mtazamaji wa WA Waislamu, assalamu alaikum. Wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mbavu Actor, nyuma kamera nipo na Dekin. Leo nipo na mtu fulani sana amazing ambaye ametokea Kenya, ni mtu ambaye anatisha. Kwa location usiseme, content creator mkubwa sana Kenya, anaitwa Jenny. Hivyo basi nisina mengi sana, ningeomba nipe dakika hata chache tu nisikilize mwanzo mwenga, utajua Jenny ni nani na ametokea wapi na kwa nini amekuja hapa kwetu. Jenny, inakuwaje?
Fresh.
Uko sawa?
Yani kwa best.
Naona umepoa sana, shida nini?
Kawaida nimechill tu.
Afu sio kawaida yako, maana nafikiri nikikuona kwenye video unaga mkali sana, ni mtu mahiri afu mtu makini sana. Nilivyokutana live leo sikutegemea kwamba nitakuona upo mpole mpole hivi.
Huko ushaita ni video, yani kwa kipindi cha kazi, kazi, kazi. Huko ni nyumbani nimechill tu. Sina pa kwenda, yeah. That is why niko hivi.
Afu unanikoshaga sana nikisikia Kiswahili chako cha Kenya kama hivyo.
Asante.
Unatisha, afu Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ni mzuri.
Thank you.
Tuachane nayo. Hivi kwenye maisha yako unaga na tamani au unaga nampenda mwanaume wa aina gani?
About type za wanaume, I can't choose type by the but better tu mwanaume akuwa anajielewa, anajua anafaa afanye nini. Yani anajua tu majukumu yake ni gani kwa demu. Huyo basi.
Kweli. Yaani hata mimi hapa Mbavu leo nikijitutumua kwamba naweza kujielewa leo, kutanipenda.
Aizi sio hiyo sasa vile umeunderstand wewe.
Umesema kwamba mwanaume ambaye anajielewa. Na mimi nikisema kwamba kuanzia leo Mbavu mimi najielewa au mwanangu hapo akijielewa.
Hapana, sio kujielewa juu milele umeamka unasema Jenny alisemanga tu ukiwa unajielewa unaweza mkatia, sio hiyo. Yaani mtu mzima anaweza elewa what I mean. Sawa. Yeah, hivyo tu.
Uko vizuri. Hivi nataka sasa tujue mwanaume wa aina gani? Mrefu, mwembamba, mweusi na nini? Ambaye unaga nampenda ukisema kwamba nikiona mwanaume wa jinsia hii au akiwa hivi, yani naga na fall in love sana kwake. Yukoje mwanaume huyo?
Sipendangi wanaume wafupi. Hai, over there wakati unajua wewe ni mfupi ukinionanga kwa kona yoyote usiwahi nisimamisha. Na kuanga na dharau sana.
Kwa nini unamkataa mwanaume mfupi?
Sasa aje ukuwe mfupi than mimi? Mimi mwenyewe najua maybe niko hapo hivi middle. Yaani siko mfupi siko mrefu niko middle. Then ukuje wewe ni mfupi totally, yani kwa wafupi sikutoi and then unanisimamisha how? Aizi hapana, sipendi wanaume wafupi.
Bale ndugu mtazamaji wa WA, umemsikia alivyosema wanaume wafupi hawana nafasi.
Basi poa, tufanye kitu kimoja. Hivi mfano Nyago na Follow, Bugatti, Kapulu Matete na Mbuzi la Kibembe wote wamekutongoza siku moja. Ni mfano. Hivi kati ya hao wawili nani ambaye unaweza kumpa jibu kwa haraka sana?
Follow.
Follow. Kwa nini awe Follow?
Cause kuna hizo vigezo nimetaja hapo. Follow ako na vimoja. Yeah, naweza sema hivyo. Ameingia kwenye nani type zangu kiasi.
Yaani tuseme unampenda Follow.
As you say is an example. So mi nimetumia hiyo. Mi si eti nampenda. Nipelekane na yeye wapi? Mi simpendi.
Follow Bugatti, Kapulu Matete leo kwamba kuna mtu ambaye anakupenda ila hataki kusema kwenye media kwamba anakupenda. Ila Jeni ametoka Kenya kwa ajili yako. Jeni ametoka Kenya kwa ajili ya Follow Bugatti Kapulu Matete. Popote ulipo Follow, jielewe na usikie voice yangu hapa, Mbavu Actor ambaye anaongea. Weka comment, Jeni anakusaka, au sio?
Hapana, mi simsaki, afu simpendi. Sikupendi. Hey.
Na kwa nini ulikataa kusema kwamba Nyagomeni hana vigezo vyako?
Yaani, hey, Nyago jamani. Si eti simpendi. Namuonanga namuwatchingi, but yani kwenye nani zangu hajaingia.
Okay, hapo nimeelewa. Hana nafasi kwako, sio?
Ni wewe umesema. Ni wewe umesema.
Hapana, sijasema mimi, aliyesema ni wewe. Na ndio maana nimetaka ni compare Nyago na Follow kwa sababu Nyago ni mfupi, Follow ni mrefu. Na bahati nzuri wewe mwenyewe umesema.
But about ufupi na urefu and then ku say eti Nyago ni mfupi ndio umesema. Just mimi nimechoose the person that I like, napendanga tu nani muondoko yake, the way anakuanga tu ana drip ya venye ya hivyo tu, na nimechoose ni follow. But hiyo mambo yako yenye umesema ni mfupi ni wewe, sio mimi.
Tuachane na tumtoe Follow katika kundi ambao nataka nitaje hapa. Msanii upi ambaye anaweza kuambia kwamba Jeni na kuhitaji uonekane kwenye kazi yangu ya mziki? Wasanii wa mziki, sijasema wa movie, wa mziki. Amesema kwamba Jeni nahitaji uonekane kwenye mziki wangu. Yupi ambaye anaweza kuwa kwa haraka sana kuonekana kwenye kazi yake hiyo?
Janja.
Janja Nesto.
Yeah.
Kwa nini awe Janja asiwe mtu mwingine? Na kwa nini tena kumweka Nyagomeni?
Cause Janja ananga hiyo mambo ya yani akipatana na mtu anakuwa na masifa masifa, I don't know what, yani hawezi bonga na mtu nini. Janja ananga hizo, that is why mimi naye wanga tunaelewana kiasi.
Yaani wewe na Janja mnaelewana kidogo.
Yeah, lakini wasi understand badly. It's just hiyo kugoteana, yani tukipatana kwa barua tuwezi pitana as watu hatujuani. Yeah, hivyo tu.
Bwana, ndugu mtazamaji wa WA, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi tunaelekea kufunga kipindi chetu. Amesema kwamba Janja ndo mtu wa kwanza au ndo mtu ambaye anaweza kuwa special sana kuonekana kwenye kazi yake bila shaka yoyote. Amemtoa tena Nyago hayupo, Mr. Really hayupo, Diki huyo. Bado wengine wengine. Sio mimi ambaye nimeongea, yeye ndiye ameongea. Hivi tuseme mfano, okay? Mfano mmoja. Umetoka hapa umeenda mjini. Kufika mjini kazi yako wewe unakuwa house girl. Baba wa kazi anakupenda na mtoto wa baba wa kazi pia anakupenda. Mama mwenyewe ule bosi, mama ndo nani sijui kutofautisha hapo, pia naye anakusamanisha. Ila baba ana pesa nyingi, mtoto ana pesa za kadiri, mama ana mapenzi ya dhati kwako. Kati ya wawili unaweza kumpa nani kipaumbele katika maisha yako?
Mtoto wa bosi.
Kwa nini asiwe mama wala baba?
Oh mama, mimi si ndugu yake. Itafika time atakuja I realize that ana waste time kwangu. Then huyu baba naye kwenye alikula ujana sikukua. Alikula ujana na wengine and then uzee kuja amalizie na mimi. Hiyo nao ni fuck away. Mimi napita na huyu kijana wake.
Bwana, umemsikia alivyosema kwamba bora apite na mtoto kuliko ni kupita na baba na kusamanisha upendo wa mama. Neno moja kwa mabinti wetu hapa kwetu Checheni, umewaona, umetoka Kenya, umeona mabinti wa kule na umefika hapo umeona tabia ambazo ni nzuri na zingine sio nzuri. Kitu gani ambacho umekipenda na kitu gani ambacho umekichukia sana hapa kwetu?
Hawaishi the real life. Wakienda mitandaoni wanaigiza. The real life yao ni bure kabisa. Yaani nimechukia. The way nilikuwa nikionanga watu mtandaoni, si the way nawaona hapa. Yaani nilikuwa nikikujanga nasema nikipatana na Mary Queen lazima nishike na yeye picha. But sijui ni lini nilipatananga na yeye ako ai. Hadi sikupenda, hata sikutakanga kumgotea. Sema mtandaoni wanatusumbua huko tukiwa Kenya tunawawatch, tunawafollow what. But huku sasa kitu tu naweza advice angalau wabadilishe, yani kama unajionanga unaona tu uko na mafollowers wengi mtandaoni then uko na kajina mtandaoni, hata huku nyumbani jitahidi kuwa unaonesha respect yako. Sikuwe kila mtu tu yani unapita naye sijui watoto au unacheza nao haizi. Unafaa uji weke respect kidogo na uoneshe nani yako kiasi.
Yaani unamaanisha kwamba Mary Queen ni mtu ambaye anajioshea sana mtandaoni kuliko wote, na ulivyokuwa ukifikiria sio ulivyomuona. Labda unaweza kumpa ushauri aishi kimtindo gani wewe kama wewe?
Mary Queen hawezi advisiwa like serious. Yeye mwenyewe anasemanga hivyo hawezi advisiwa. So just tu kitu tu nitamwambia, maybe anaweza ona hii interview. Nilikuwanga namfuatilianga sana, then nilikuwanga napendanga sana hizo ma video zake nini akifanyanga na huyu sijui anakuanga best yake kaa ni kaka yake huyu nani Bobo.
Bobo.
Fuatilianga sana, by the way nilikujanga tu kuonanga hapa sikupendanga. Yeah, maybe anaweza change, maybe anaweza baki hivyo. Yeah, hiyo ni yake sasa. But better tu nishasema yenye iko kwa roho. Sikupenda venye nimuonanga huku hivi mtandao, yani ako tu hajajiosha, sijui ako aje.
Labda mara ya kwanza kumuona Mary Queen ilikuwa sehemu gani na ulijisikiaje baada ya kumuona?
Nilimuonanga walikuanga I think wasichana watatu, yeah, walikuanga wanatokanga hii side, sijui mnaitanga aje hizi majina za nani zenu sijui. Nilikuanga hapo uwanjani, kwanga feel coaching game, wakashukanga hivi wanabeba mavitu hivi. Nitakanga kumgotea but the way nilimuonanga nikaachananga tu na yeye, nikaacha. Unajua tena mimi si mtu napendanga shobo sana.
Lakini ulijifeel vizuri sana baada ya kumuona?
Yeah, nilijifeel better. Nilijifeel better than ile naishianga tu kumuona online kumfuatilia, but hapo nimuonanga tena nikaendanga kumuona side za kwao. Yaani nilijifeel poa tu.
Okay. Hivi mfano aseme kwamba Jeni, nataka nipige selfie na wewe, utamchukuliaje?
Mary Queen. Tunaweza shika.
Unaweza kushika ila hawezi kuposti.
Hapo kwenye kupost inatokana na situation yenye tutapatana. Kaa tukipatana mambo na masherehe. Kwenye sherehe unaweza shika nikapost, but huku manyumbani venye maybe yuko ai siwezi post.
Sio kwenye masherehe, ni tuseme amekupigia simu, Jeni, umetoka Kenya, nataka nishikwe picha na wewe. Sio kwenye sherehe.
Naweza post.
Unaweza post.
Yeah.
Okay, niseme kwamba asante kwa nafasi yako ambayo tulikuwa nayo mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi nafikiri kwamba tumefikia kitengo cha kufungia kipindi chetu. Nilikuwa nataka neno moja kwa mashabiki zetu wa WA TV, waambie neno moja tu kutoka kwako.
Hello guys. Sina mengi ya kuambia kwa sababu nijui siwajui, but watu tunaweza waomba muendelee tu kuwatch TV kama mnatamani kuendelea kuniona, mfuatilie tu TV, mtaniona tu sana. Bado niko hapa, maybe mko mbali, hamwezi kuniona live, mtaishia kuniona kwa TV. Naweza omba tu hiyo.
Ya, kama jina lako la Facebook mwenye ambaye anataka au anatamani kukufollow Facebook, TikTok, unaitwa kwa jina gani? Hadi Instagram huko.
Ni Jeni tu, Jeni Charles, ya hiyo tu ndio jina langu, kila platform yangu utapata tu hiyo.
Ebane, ndugu mtazamaji wa WATV, umemsikia alivyosema kwamba anaitwa Jeni Chast. Just follow, alafu usisahau kusubscribe channel yetu. Nafikiri next time nitakuletea kipindi kingine. Asante.